Ni malalamishi yanayotia hofu sio waathiriwa tu, lakini pia wazazi.
Baada ya kunipeleka waliniambia twende bafuni, waliniambia twende bafuni, na baada ya kuenda huko waliniambia nivue nguo, na baada ya mimi nilijaribu kukataa, ndio sasa wakaweza kuni nini cha lazima. Sasa walinivua cha lazima, na sasa ndio hapo waliweza kunitendea kitendo hicho.
Masaibu ya kulawitiwa na wanafunzi wenzake, wanafunzi ambao wanadaiwa kupewa mamlaka zaidi shuleni Maseno.
Niliweza kuenda kumwambia deputy principal, lakini deputy principal instead anisaidia ananituma kwa captain mwenzangu, mwanafunzi mwenzangu.
Kwamba jambo likitendeka kwa dormitory, mtu anafaa kuripoti kwa house master. Jambo likitendeka kwa class, mtu aripoti kwa class captain. Jambo likitendeka uwanjani, mtu aripoti kwa school captain. Akawaambia ya kwamba aende akaripoti kwa hao. Personally nilikuwa na uchungu sana, maana wale watu ni walimu tumewaaminia watoto wetu wakiwa kama wazazi.
Kijana huyu asijue pa kukimbilia licha ya kwamba alikuwa na ugonjwa wa kisukari, hali yake ikazidi kudhoofika. Wasimamizi wa shule wakalazimika kuita mzazi, ila hapa hawakuweka bayana alichokuwa akipitia.
Na kijana aliponiona akaanza kulia machozi, akiniuliza nimtoe kwa hiyo shule, maana ameteswa na vijana ambao wanasema ni prefect na pia house masters na captains wa darasa zao.
Visited the office of the principal this morning. I had a discussion with him first to ask if he was aware of the incident. He told me he was aware. He also had the same information from the media. But he denied that cases of sodomy have never been in Maseno School.
Na si kijana huyu pekee wa kidato cha kwanza aliyefanyiwa unyama kiasi hiki katika shule hii ya upili ya Maseno. Tulizungumza na mzazi wa mwanafunzi mwingine aliyeamua kutoroka baada ya maji kuzidi unga.
Ako yeye tukamuuliza ni nini, akatuambia he was being sodomized by those boys of Maseno High School, kumpeleka hospitali. Sasa saa hii ako nyumbani, ako under medication, eh? So then huyo kijana sasa venye anasema hawezi rudi hiyo shule cause kama walimu hawa take care of them, so hakuna haja ya rudi hiyo shule.
Wanafunzi wanaodaiwa kuwa kati ya kidato cha pili, cha tatu na cha nne ndio wanadaiwa kutenda unyama huu.
Watu waende washikwe ndio wawe funzo kwa wengine, na kama hiyo kitu inaendelea huko shule, inaendelea mbele, tusaidie hao watoto wengine, kwa saa hii hatujui the number ya watoto wenye saa hii hawako hiyo shule.
Wengi wao hawasemi, wamenyamaza tu, kwa sababu pia kupigwa huwa wanapigwa, lakini hawasemi chochote, yaani wananyamaza tu kwa uoga.
Na tungeomba watoto kama watakuwa wanapata kisa kama hiyo, wanaripoti kwa polisi mara moja. Kama wanaripoti kwa shule na wasikizwi, police station is open, iko wazi.
Kulingana na waathiriwa, mengi yanaendelea katika shule hii ya upili bila ya kujulikana. Juhudi zetu za kumtafuta mwalimu mkuu zikaambulia patupu kwa muda wa siku tatu. Kwanza, hatukuruhusiwa kuingia ndani ya shule hii, na pili, amekuwa mteja hapatikani, huku kimya chake kikiwa na mshindo mkuu, wazazi wanalia ngoa.
Nasikia nikiwa na uchungu sana, maana walimu kama hao hawastahili kuwa wanafundisha watoto, hawastahili kuwa shuleni, maana ni ishara tosha that they care less about our children. Tuliwaaminia watoto, lakini wao hawana shughuli na watoto wetu.
Hatma ya wanafunzi wawili waliokuwa na kiu ya elimu na hata kufanya vyema na kujiunga na shule kitaifa sasa haijulikani, kwani wameathirika kisaikolojia. Lulu Hassan, Citizen Nipashe.